Unajua sasa hivi niweke ujumbe huu. Pepo ni mbaya, alafu shetani ni mbaya. Kuna pepo wanasema la COVID sijui namba 3, hiyo ni pepo tu. Wala hakuna chochote na inatikisa dunia. Alafu wazungu sasa hivi wanaacha, wako open, hawavai mabarakoa kwenye michezo, mipira, kwenye viwanja walikuwa walifuta. Alafu sasa sisi hapo tunaingia ni pepo. Mimi nalikataa. Ni pepo la aina tatu. Alafu linajibadilisha kila nchi. Ni pepo liko namna hii, liko. Alafu watu wanasema ndio wanapokea. Ni pepo, mimi simkubali. Nishakataa. Na tukikaa kwenye hali hiyo linawavaa, kwisha, mnaondoka. Tulianza na imani, lazima tumalize na imani. Hakuna kubadilika. Yanayosema duniani kwenye hali ya anga na hewa na hayo ni yao, lakini Mungu ni Mungu, anasimama milele, habadiliki kabisa. Mimi nawaambia, ukisema ndio ndio, alafu kwa kinywa nakula matunda yako. Mimi napinga 100% na kwa lolote ile. Kwa hiyo nataka niwage kwa maneno namna hii, mimi naondoka. Lakini kuna ulinzi wa Mungu, kuna ulinzi wa imani ile ile, kwa hiyo mwendo ule ule, kwa hiyo hakuna kubadilika. Kwa hiyo Mungu pekee ndiyo atulindaye na mabaya yote. Mungu pekee, na mabaya hayatakupata wewe unayeamini 100%. Ndio kuaga kwangu hivyo. Na hakuna jambo lolote linaloweza kumpata mtumishi yote wa Mungu ama mwaminifu yoyote, mwana wa Mungu, pasipo ruhusa ya Mungu pekee hakuna kitu. Na ukweli huu haumaanishi kwamba kamwe hapata kuwepo na nyakati mbaya na ngumu. Zinakuwepo, yatatamkwa, zinakuwepo nyakati tofauti tofauti, lakini bali Bwana kwa kadri tunavyompenda na kumfanya kuwa tegemeo letu na kumfanya kuwa Mungu na Bwana na kimbilio letu katika yote yatakayotokea, Mungu atatenda mema kwa ajili yetu. Alafu atakuagizia malaika zake wakulinde. Amen. Na Mungu huwatumia malaika zake kulinda kwa makini maisha yetu na mali zetu kwa uaminifu kabisa kwa wale wote wanaomcha Bwana. Amen. Hii na maana nawapa imani lazima ingie kwenye mioyo, kwenye akili, kwenye ufahamu, kwenye hisia, kwenye utashi, kwenye nafsi. Ingie ikubadilishe. Acha dunia izungumze mambo yake. Hatuko duniani, tunaenda mbinguni sisi. Kwa hiyo Mungu yeye huwalinda kabisa wale wote, kama nilivyosema, waaminifu wote wanaomcha. Kwa hiyo wale wote ambao wanaangalia kwa makini sana juu ya Mungu, ambao hutafuta daima kukaa katika uwepo wa Mungu, hawa malaika wa Bwana huwatumikia, huwalinda, wanawalinda katika miili yao, nafsi zao na roho zao. Yaani waamini wote wanalindwa roho zao, nafsi zao na miili yao na malaika wa Bwana wanawakumbatia usiku mchana, wanapolala, wanapanda kushuka, wanakuhudumia wewe. Kwa hiyo usiogope, na Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe. Alafu pia ulinzi unajumlisha njia zetu zote. Hakuna mipaka ninapotembea katika uvuli wala uvuli wake aliye juu. Ni kwamba yeye, ni kwamba malaika wa Bwana huwainua kutoka kwenye matatizo ya wanadamu. Kwa hiyo mikononi mwao huwalinda. Omba. Alafu na wanawachukua, yani malaika wanatuchukua tusije tukajikwaa mguu wetu au mguu wako kwa jiwe, na kutupa msaada tunapokumbana na maadui zetu wa kiroho. Kwa hiyo wapo wanatulinda. Amen. Nakupa tumaini hilo. Kwa hiyo kuna mambo manne ambayo nataka nimalizie hapo. Baada mtatuombea. Kuna mambo manne, kuna majina ya Mungu manne ambayo katika hiyo ni kwamba yameeleza mambo tofauti juu ya ulinzi wake mzuri na ulinzi wake mkuu kwa ajili ya wale wote wanaomwamini na kumtumaini na kumtegemea, ambao wamekuza kumpenda Mungu kwa moyo wote, akili zote, nguvu zote. Sio utani hapa. Mungu amekaza kuwapenda hao. Sio maneno tu ya kwenye kinywa alafu maisha yako yanakuwa kwenye kona. Hapana.
Wale ambao wanampenda Mungu na kumtumainia 100%. Kwa hiyo Mungu ni kwamba yeye ni kwamba huwalinda wale ambao ni waaminifu, wale ambao wamemkuza Mungu na kumpandisha juu kwamba ndiye peke yake, hakuna mwingine, na kumpenda kwa na kweli. Kuna mambo mane. Kwanza, yeye aliye juu ambaye ndiyo Mungu wetu ni kwamba humwonyesha yeye kuwa mkuu kuliko tishio lolote. Ni kwamba Mungu hujionyesha yeye kwamba ni mkuu kuliko tishio lolote la adui linalokabiliana na sisi. Yeye yuko juu. Halafu jambo la pili, yeye ni mwenyezi ambaye husisitiza nguvu zake kumkabili na kumharibu adui kila kunapokucha. Yeye anaachia malaika wapo wanafanya kazi, wanafanya huduma, wanatulinda. Kwa hiyo yeye halali. Kwa hiyo Mwenyezi husisitiza kwamba nguvu zake kumkabili na kumharibu kila adui anayetokea. Yeye Mungu anasimama bila kuwa na wasiwasi wote, hofu. Hiyo ni hofu, ni pepo baya na ua linapotezwa wanadamu wengi duniani na wanamwacha Mungu. Niliwaambia kwamba Mungu, wengi wanamwamini Mungu lakini hawamtegemei. Hiyo jue. Wanasema Mungu, Mungu, lakini hakuna sio kweli. Wanasema tu Mungu, lakini ndani sio kweli, wanategemea vitu vingine. Lakini yule ambaye anamwamini Mungu, anamtumaini Mungu, anamtegemea Mungu, huyo ndio Mungu anamlinda na huachilia malaika zake kutulinda. Kwa hiyo yeye Mwenyezi husisitiza nguvu zake kumkabili adui na kumharibu kabisa kila kunapokucha. Alafu jambo la tatu, yeye ndiye Bwana hutuhakikishia kwamba uwepo wake upo nasi siku zote, hauondoki. Yeye uwepo wake anatoa, uwepo wake uko pamoja na yeye aaminie siku zote, hauondoki mpaka mbinguni, sio duniani tu. Lazima mjue hapa ni maneno makali haya, sio unafikiri fikiri tunaishi. Hamna, hatuishi tu. Unajua pepo ni mbaya, na anapoingia kwa hiyo anaharibu watu na anawapiga watu na waondoa. Mungu ndiye tunamtumaini, Mungu ndiye tunamwamini, Mungu ndiye tunamtegemea. Kwa hiyo mtegemee Mungu katika maisha yako yote, usitishwe na chochote. Jambo la nne la mwisho ambalo ni Mungu ndiye Mungu wangu, ndiyo Mungu wako, ndiyo Mungu wetu. Yeye huelezea ukweli kwamba yeye Mungu amechagua kushirikiana na watu wake kwa ushirika wa karibu na wale wote ambao wanamwamini, wanamtumainia yeye na kumtegemea yeye, kwamba Mungu anahuelezea ukweli kwamba yeye amechagua kushirikiana nao, kuhusiana nao. Kwa hiyo mimi naondoka na mtaendelea na wazee watakuwepo. Pastor Sagilo ndio atasimama kwa niaba yangu hapa. Nishawatangaza video iliyopita. Sagilo yeye ndio atasimama hapa. Kwa hiyo mimi sitaki mtu apotee alafu mkaendaibu wewe hujasema sawa sawa. Mimi na ujasiri wote. Lazima nielekeze ukweli. Huu ndio ukweli. Shetani akatae, akubali, huu ndio ukweli. Lazima tumwamini Mungu aliye hai. Sio kwenda ndivyo sivyo, hapana. Kwa hiyo Mungu yeye huelezea ukweli kwamba Mungu amechagua kushirikiana na wale ambao tayari wameachilia mioyo yao kuwa karibu naye na kumkubali, wale ambao wanamwamini, wale ambao wanamtumainia kweli kweli na kumtegemea, kwa kuwa yeye Mungu amekaza kutupenda. Kwa hiyo hapa Bwana mwenyewe amesema kwamba na wafuasi wake wale waaminifu wake, kwa sababu wanampenda kweli kweli na kumtumainia na kumtegemea yeye, anaahidi kwamba anakuja na kuwasaidia wakati wa taabu. Kwa hiyo siri ya kupokea ulinzi kutoka kwa Mungu na utunzaji wa Mungu ni kuwa na moyo ulio karibu na Bwana na Mungu, na wenye shukurani kwa Mungu, wenye upendo kwa Mungu, kwa Baba yetu ambaye yeye anawajua waamini hao, na yeye kwamba ni akina nani, na yeye Mungu ameachilia neema yake kwa ajili yao, naye atakuwa pamoja nao katika shida zao, atasikia maombi yao na atawapa maisha yaliyojaa uwepo wake na upaji wa kimungu katika maisha yao. Huu ndio ujumbe wangu. Kwa hiyo nawaaga, muendelee sawa sawa. Amen. Naomba binti yangu na kuja mtuombee wazee. Alafu tutaenda.